Katika hali isiyokuwa ya kawaida, mtoto wa Rais Faustin Archange Touadera wa Jamhuri ya Afrika ya Kati anayefahamika kwa jina la Evariste Touadera amezua gumzo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na vyombo vya habari ulimwenguni baada ya kusambaa kwa video ikimwonyesha mtoto huyo akiwapiga makofi watu waliokuwa karibu yake ambao ni wazungu. Kusambaa kwa kasi kwa video hiyo kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vya habari, inaelezwa kwamba tukio hilo limetokea katika mji wa Kislovodsk, kusini mwa Urusi, ambako mtoto huyo alipelekwa kwa ajili ya matibabu ya uraibu wa dawa za kulevya. Taarifa zaidi zinaeleza kuwa Evariste alipelekwa nchini Urusi kwa matibabu baada ya athari za madawa ya kulevya kuonyesha kumvuruga akili yake kiasi cha kuwa anafanya matukio mengi ya ajabu. Hata hivyo, akiwa nchini Urusi alitengeneza mtego wa kujaribu kutoroka kwa kile anachodai kuwa amekosa uhuru wa kula bata, yaani kufurahi na marafiki zake, na ndipo alipofanikisha adhma hiyo ya kutoroka. Katika harakati za kumtafuta ndipo alipokutwa na mabegi yake, kisha akaanzisha ugomvi huo, ambapo miongoni mwa waliopigwa ni daktari wa saikolojia aitwaye Zarina ambaye ni miongoni mwa waliokuwa wakimhudumia.
А тут нет. А, вон оно, вон камера.
Licha ya songombingo hilo, Evariste alisafirishwa hadi jijini Moscow, Urusi na kukabidhiwa kwenye ubalozi wa nchi yake jijini humo. Hata hivyo, waliopigwa katika sakata hilo inaelezwa kwamba hawana nia ya kumfungulia mashtaka mtoto huyo wa mkuu wa nchi ya Afrika ya Kati.
Отойди, малого убери. Уйди, уйди, пойди присядь, пойди присядь.
Swali la kujiuliza, kama asingekuwa mgonjwa ingekuwaje? Hii ni Splash TV na mimi ni Deborah Senyagwa.